Chapa kazi, sio mkeo. Chapa kazi, sio mkeo. Simba nguvu moja. Pambana, vituo ukatili. Pambana, vituo ukatili.
Kama unapenda sketi za shule, Kwa upande wa mabodaboda, kama unapenda sketi za shule,
mshonee mkeo. shona helmet kwa usalama wako.
Leo tumefika hapa ili kutekeleza kwa vitendo ahadi aliyoitoa Katibu Mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Abeida Abdallah kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kama mnakumbuka, wakati wamekuja kwenye ziara ya kimafunzo hapa Nyang'hanga, alivutiwa sana na namna vikundi vya washabiki wa Yanga na Simba mlivyoacha ushabiki wa kawaida wa mpira tu na kuunganisha ushabiki na jitihada za kutokomeza mimba za utotoni, ndoa za utotoni na ukatili dhidi ya wanawake na watoto kwa kutumia mbinu ya sasa. Na wao wakaja kujifunza na timu yake ni namna gani watakwenda kutumia uzoefu wenu kule Zanzibar katika kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto, mimba za utotoni na ndoa za utotoni. Na katika kwa maombi yenu mliomba aweze kuwaunga mkono katika ujenzi wa kumbi za kisasa pamoja na ofisi ambazo zitakuwa zinawaingizia kipato na kuhamasisha maendeleo. Aliahidi kutoa kiasi cha shilingi milioni 1 kwa maana 500,000 kwa washabiki wa Yanga na shilingi 500,000 kwa washabiki wa Simba. Kiasi hicho leo amekiwasilisha na akatuomba tuje kukikabidhi. Kwa hiyo kitakachofanyika hapa ni hafla ya makabidhiano mbele ya mwakilishi wa mkurugenzi wa halmashauri ambaye ni afisa maendeleo kwa niaba ya mkurugenzi, uongozi wa serikali na nyinyi.
Tunamshukuru sana Katibu Mkuu kwa kusikia lile ombi letu na kweli amelifanyia kazi. Leo hii tumepokea pesa taslimu 500,000 kutoka kwa mkurugenzi wa shirika la Kivulini ndugu Yasini Ali. Ametukabidhi hapa mbele ya mtendaji wa kijiji pamoja na mwenyekiti wa kijiji na viongozi kutoka ngazi ya halmashauri. Tunashukuru sana kwa niaba ya wanayanga popote walipo, waendelee kuwa na moyo wa upendo na vile vile wajisikie huru. Sisi tupo hapa tunaendelea kujifunza. Na pia nikumbushe kwamba kupitia shirika la Kivulini tumeweza kuwa na mabadiliko chanya. Sisi mpaka sasa hivi maendeleo yetu ni tofauti na kipindi kabla ya Kivulini haijaja. Hatukuwa na nyumba za kisasa, tuna nyumba za kisasa. Wanawake hatukuwa na uhuru, sasa hivi tuko huru. Ikiwa kwenye maendeleo ya kaya zetu, tunasomesha watoto wa kike wanaendelea na masomo. Hatuwezeshi watoto walio chini ya umri. Tumekuwa na maendeleo chanya katika sekta hata kwenye uchumi wa kaya. Kiukweli sasa hivi hakuna ukatili kwenye kijiji chetu cha Nyang'hanga.
Tunashukuru kwamba mama aliweza kuahidi kitita cha shilingi 500,000 kwa kila kikundi kwa ajili ya kuendeleza maendeleo. Na kweli na sisi tumekipokea hicho shilingi 500,000 kwa ajili ya hamasa na kile ambacho tulikusudia kwa ajili ya kukitengeneza basi tutakitengeneza, na tunaahidi ya kwamba tutakitengeneza bila ubadilifu wowote.
Nilichokuwa naomba Simba na Yanga waweze kuzifanyia kazi hizo pesa ambazo wameweza kupewa, waweze kufika mbele zaidi, waweze kufanya ambavyo wameweza kutuahidi kwa pesa hizo ambazo wameweza kuzichukua.
Asante sana.
Asante sana shirika la Kivulini
kutupatia
elimu
ya kupinga
ukatili, elimu.
kutupatia
BMG pamoja daima.